Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2021, Hamisa Mobetto anasherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Hivyo miaka kadhaa iliyopita siku ya leo alizaliwa Malkia, alizaliwa mrembo Hamisa Mobetto ambaye mpaka sasa hivi anapeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania. Hamisa Mobetto amekuwa ni kati ya watu ambao sasa hivi wanafuatiliwa na watu mbalimbali Tanzania, East Africa, hata duniani kiujumla, kwa sababu sasa hivi Hamisa anafuatiliwa sana ni kutokana na ishu nzima ya yeye pamoja na Rick Ross. Rick Ross pamoja na Hamisa imesemekana wapo katika mahusiano ya kimapenzi tangu mwanzoni kabisa mwaka huu, baada ya Rick kuonekana amekuwa akicomment mara kwa mara kwenye posti, kwenye picha mbalimbali za Hamisa Mobetto akimsifia na nini, na hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa pamoja na Rick Ross wako pamoja kimahusiano ya kimapenzi. Mwanzoni kuna baadhi ya watu wakasema hapana, ile ni biashara tu, lakini mwezi uliopita Hamisa alienda Dubai, na huko kwa Dubai akaweza kuonana na Rick Ross na vitu vikawa very good. Rick Ross pamoja na Hamisa wakawa karibu kabisa, watu wengi wakasema kweli sasa hivi Hamisa amepata mwanaume na huyo mwanaume ni Rick Ross. Na Rick Ross katika interview alisema kwamba hivi karibuni anaweza kuja Tanzania, ana mipango mingi sana na nchi ya Tanzania. Kwanza kabisa anahitaji kuinvest nchini Tanzania, lakini pia anahitaji kuja kutalii nchini Tanzania. Hivyo shauku kubwa ya Rick Ross siku moja ni kuja Tanzania. Sasa jana kuna picha mbalimbali ambazo mwanzoni kabisa Hamisa alianza kuziposti na nini, akionekana kwamba ni mtu mwenye furaha kabisa katika ishu nzima ya kusherekea siku ya kuzaliwa. Kuna neno ambalo Rick Ross ameandika, watu wanasema kweli Hamisa amepata mwanaume ambaye anampenda, lakini pia mwanaume ambaye anamjali. Mwanzoni Hamisa alikuwa anatritiwa kama mchepuko kipindi kile ambapo yupo na Diamond Platnumz. Hamisa alikuwa anafanywa kama mchepuko, alikuwa na Diamond lakini Diamond alikuwa hayupo proud kumtangaza Hamisa kama yeye ni mpenzi wake na nini, na amepitia mateso mengi sana. Inasemekana kuna siku alishawahi kupigwa vibao na mama mzazi wa Diamond Platnumz hadi mama Diamond akatungiwa jina na kuitwa Tyson na vitu kama hivyo. Kuna manyanyaso, kuna mateso mbalimbali ambayo Hamisa alipitia kipindi ambapo yupo na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Hamisa amepata sehemu ambayo anatulia, sehemu ambayo mara nyingi sana ana amani, na hiyo sehemu si nyingine tena ni kupendwa na Rick Ross. Sasa jana kupitia picha mbalimbali ambazo Hamisa alikuwa anaziposti pale chini, tunaona comment ya Rick Ross ikicomment maneno ambayo yanamsifia sana kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha nzuri tu ya mtaani ya Kiswahili, kwamba Rick Ross amesema hatari na nusu, kwamba hizi picha za Hamisa Mobetto zimekolea kweli kweli. Na Rick Ross inaonekana kadri siku ambavyo zinazidi kwenda anazidi kuonesha upendo mkubwa sana kwa Hamisa Mobetto, na Hamisa anazidi kuonesha manjonjo, anazidi kuonesha kwamba yeye ni mzuri zaidi na Rick Ross. Hivyo ndio vitu ambavyo vinamdatisha kutoka kwa Hamisa Mobetto. Sasa hizo ni picha mbalimbali, na pale chini tunaona Rick Ross ameandika extremely deadly, kwamba yeye amezikubali sana hizo picha na amezipenda kwelikweli hizo picha, na ndipo ambapo watu wanasema kweli ni nini ambacho Hamisa amempatia Rick Ross, kwa sababu kila kukicha Ricky hajawahi kuacha kucomment, hajawahi kuacha kumsifia Hamisa kwa picha, kwa vitu mbalimbali ambavyo Hamisa anavifanya. Hivyo tunasubiri kuona siku moja Rick Ross anakuja Tanzania, atapokelewaje na Watanzania, lakini pia atapokelewaje na Hamisa Mobetto, kwa sababu mpaka sasa hivi Watanzania pia wanaonesha wanakuwa na hamu, wanakuwa na shauku kumpokea Rick Ross akija Tanzania itakuwaje na vitu kama hivyo. Ni jambo ambalo Watanzania wana hamu nalo kweli na wanasubiri hiyo lini iweze kutokea. Hivyo ndio jambo ambalo Rick Ross ameweza kucomment kwa Hamisa Mobetto kwa kuandika extremely deadly. Extremely deadly. Hilo ni neno la Kiingereza, lakini kwa tafsiri imekuwa kama akimsifia kwamba Hamisa anafanya vitu kupitiliza, kwamba hata kama kupendeza basi anapendeza kwa kupitiliza, hata kama ni uzuri basi ni uzuri wa kupitiliza. Hayo ndio mambo ambayo Rick Ross ameweza kuandika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Watu wengi wanasema Hamisa mwanzoni alikuwa anachekwa na familia Diamond Platnumz na watu wakahisi kwamba hatofika mbali na vitu kama hivyo. Baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz walihisi kwamba hule ndio mwisho wa Hamisa Mobetto, lakini Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, Hamisa anazidi kuvutia watu wengi sana. Kama nakumbuka vizuri, siku ya juzi tu msanii mwingine kutoka Marekani anaitwa French Montana. French Montana alicomment kwa Hamisa Mobetto na akaelezea namna gani ambavyo anavutiwa na Hamisa Mobetto. Sasa imagine wasanii wakubwa kabisa wenye majina makubwa Marekani wanaonesha kuvutiwa na Hamisa Mobetto. Sasa je, yale mateso yote aliyopitia Hamisa Mobetto, sasa hivi watu wanasema kweli Hamisa ana deserve kupata nafasi kama hii, kwa sababu mwanzoni alionekana ni mtu ambaye hafai, alionekana ni mtu ambaye hana thamani tena mbeleni mwa watu, lakini sasa hivi nyota inazidi kung'ara ya Hamisa Mobetto. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.